A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia mada inayohusiana na kusameheana. Ni mada ambayo tunaitembelea katika nyanja nyingi sana, katika sekta tofauti, na ndiyo maana imetuchukua kwamba mpaka sasa hivi hatujamaliza, huenda tukamaliza leo au wiki ijayo biidhnillah. Kwa hiyo bila ya kuchelewa, tutaanza na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anatuambia katika Suratul Al-A'raf aya ya 199, anasema alitakasika kwamba khudhil afwa, samehe, wa'mur bil urfi, na vile vile uamrishe yaliyokuwa mema. Anaeleza kwamba wa'rid anil jahilin, na vile vile uwapuuzie wajinga. Hii aya utaipata ndani ya Qur'ani, ni aya 199. Tutaiona baadaye ulama waliichambua namna gani na katika kauli za maswahaba. Aya ya pili ambayo tunatembea nayo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ndani ya Qur'ani ya kwamba wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasada. Wadda kathirun min ahli alkitab, wengi miongoni mwa wale waliopewa kitabu wanaingia wote hapa pamoja na wasiokuwa Waislamu wote makafiri wanaingia hapa, min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran, wanatamani wa kuondosheni katika dini yenu baada ya kuwa ninyi mmesilimu, baada ya imani yenu ya Uislamu, kufaran, uwe makafiri, hasadan min indi anfusihim, kutokana na nini? Na husda walizonazo ndani ya vifua vyao. Kwa hiyo utashtuka, hii aya inakujaje hapa na sisi tunazungumzia msamaha? Ni kwamba hizi aya zimeletwa zote, na kuna mfano ambao naweza nikautoa. Yupo ndugu yetu mmoja ambaye kwamba alipata na mtihani huo alipokuwa amefika katika nchi za Europe huko, alimuoa mwanamke. Baada ya kumuoa mke wake wakawa wanaishi naye, lakini yule mwanamke alisilimu kabla hawajaoana. Basi Allah akajalia akawapa watoto wawili. Baada ya kupata watoto wawili, lakini ndugu zake walikuwa hawataki, wanamshawishi yule mtu, wanataka arejee katika Ukristo, na ndio maana hawakubali. Allah anasema kwamba min ba'di imanikum kufara, baada ya kuwa ninyi mmeamini, hawataki. Sawa, hasadan, kutokana na chuki min indi anfusihim, zilizomo ndani ya vifua vyao. Yule ndugu yetu alichokifanya, aliishi na yule mke wake, lakini subhanallah, yule mwanamke ghafla tu alisema kwamba mimi narejea katika dini yangu. Kumbe na katika sheria ya Uislamu, mume au mke yeyote atakayeritaji akaacha dini ya Uislamu, hapo inakuwa tayari ndoa imekufa. Akawa amepata na mtihani huo, basi akawa amemwachia watoto wawili vijana, lakini wale ndugu zake wamejitahidi, wakaona hapana, hapa hapa Europe bado watamfuata, wakampeleka Umarekani mbali kabisa. Kwa hiyo yeye alichokifanya, yale mahari tu alisamehe, na dini, na kama dini inavyotuamrisha kwamba mmoja akisha nani tu akisha acha Uislamu, hapo inakuwa tena hakuna maelezo kwamba ndoa itaendelea. Ndi mume ikiwa labda amesema bwana, mimi na ritadi, Tayari ndoa inavunjika. Mke akihitaji ndoa inavunjika. Kwa hiyo alihitaji. Tunaendelea na aya yetu kwamba anasema kwamba min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainikiwa ya kwamba dini hii ya Uislamu ni dini ya haki. Hii dini ya Uislamu ni dini ya haki kabisa, na ndio maana hata sisi tunapata challenge tunapokwenda katika dini zetu, yani baadhi ya ndugu tulionao huko kutoka Afghanistani, kutoka nchi tofauti za Asia, wallahi alhamdulillah, sisi ambao tumetoka kidogo Afrika, katika hili tunajitahidi kuonyesha japo ile picha ya Uislamu. Wenzetu wanauoga kweli kweli. Tulikuwa tukifanya pale Dinmo, yani mimi nawaambia jana nataka kusali, wanasema sala zako acha huko, utakwenda zote ukalipua nyumbani kama bomu. Muislamu wenzako anakuambia hapana, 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 usisali kabisa. Nikamwambia basi wacha mimi nimuendee supervisor, nikamwambia mimi nataka niwe nasali hapa na kila kitu, akakubali. Lakini wale jamaa wakawa wanakasirika kuniona kwamba mimi nasali Waislamu wenzetu, wanaona hapana, wanaficha Uislamu. Tujitahidi Waislamu popote pale tuwepo, tuweze Uislamu wetu kuudumisha, kuufikisha. Mtu akujue ni Muislamu, akupende wewe ni Muislamu, akuchukie, kwani utakutana na mitihani mingi. Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, je, mnafikiri mtaingia peponi bila kukutana yale yaliyowakuta waliokuwepo kabla yenu? Hilo haliwezekani. Lakini Allah akijalia katika wale mmoja akakupenda wawili, subhanallah, utaona iza ya Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja yuko anafanya huko kwenye matraki, alinipenda mpaka akaniambia basi hakuna shida, mimi naona hizi juhudi zako, unasali unahamasisha dini kidogo kidogo hapo, nitakulipia mpaka nauli ya kwenda haji. Lakini subhanallah, pale nikawa nimeacha, nimeenda kwingine, tukawa tuko ndani, lakini nilikuwa tayari nimeshaniahidi, akanambia wala mimi nitakulipia nauli ya kwenda kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo tusituonyeshe neema hii ya Uislamu wetu, msifikiri kwamba hawa watu watatuachia hivi vizazi vyetu, tuwalete madrasa, tujitahidi kusukuma. Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muweza. Aya nyingine ni kuja, anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba katika Suratul Bakara aya 237 anasema kwamba wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridha. Hapa inaingia katika kusameheana ule upande labda wa mume na mke. Kuna wakati mtu anaweza akaamua kwamba mimi nimeoa. Sasa ule wakati ameoa, inatokea labda hajakutana na mke wake kimwili, ndio kwanza bado ameoa na kila kitu, mambo yakavurugika hapo, sawa, lakini ameshatoa mahari yake. Kule kukubali tu kwamba mimi nitaoa, tayari sheria ya Uislamu inatuambia aje, ma faradtum, inasema kwamba fanisfu ma faradtum, atachukua yule mtu nusu katika yale ya mahari yake. Ukiona bana tayari matatizo yametokea, unataka kuoa na kila kitu, lakini umeshakubali, amekuuliza na kila kitu, labda unaenda nyumbani unakuta kuna hali ambazo sizo, kuna wakati yanatokea matatizo, unafika labda unakuta kuna kasoro upande wako au upande wake mwanamume. Kule kukubali kwako wewe tayari utachukua katika ile mahari yako bwana, ni lazima utachukua nusu umpe yule mwanamke, mnagawa katikati. Basi kama umetoa 5,000 mahari, achukue 2,500 au elfu ngapi, mahari ivunjwe. Lakini Allah anaendelea kusema kwamba wa in ta'fu an taqrabu littaqwa. Hapa hivi kwanza anasema kwa illa an ta'fu, lakini kuna wakati mwanamke anasema basi bwana, mimi nimesamehe na muachie kila kitu. Sawa, njia mbili zinatumika hata kwa mwanamume hata kwa mwanamume pia hii njia inaweza kutumika, akasema basi na mimi nimeachia, wakampa mtu mahari yake, au mwanamume akasema mimi mahari sitaki. Sawa, aya ndio kusema kwamba au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au kwa yule ambaye labda amesimamia ndoa, mume au yule mkwe anaweza akasamehe. Sasa hizi ni hali zote za kusameheana. Allah anaendelea kusema kwamba wa in ta'fu Wa in ta'fu aqrabu littaqwa, ikiwa mtasamehe, hiyo ni kweli kweli ndio karibu ya ucha Mungu. Alafu anaendelea kusema Allah, wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila ambazo mlizokuwa mkitendeana. Ule wakati wa uchumba, labda ulikuwa ukimletea zawadi, ukimletea nini, umefikia katika ndoa, labda sasa unaona watoto wamekuwa wengi, mmechokana au kuna matatizo. Allah anasema kwamba wala tansau lfadla bainakum, msisahau msisahau kabisa, usitoke kwamba ukaenda ukamzungumzia mwenzako vibaya, yule tumeachana, sio mwanamke kama au mwanamume hivi na hivi. Wale wema waliopita walikuwa hayo mambo wanapiga vita sana. Ikitokea mume ameachana na mke, mke ameachana, wakimwendea mmoja anasema kwa kweli ni mke mzuri au ni mume mzuri, Allah kupanga ni kadari ambayo Allah amepanga, lakini ya kwetu tunajua baina yangu na baina yake. Basi ilikuwa ni vigumu sana kupata siri kutoka kwa mume au kwa mke nini kinachoendelea. Lakini subhanallah, sasa hivi matatizo yametukabili haya. Shaitani anatuonyesha bwana, lazima uambie watu, wewe uonekane kwamba ndio una sheria. Yule mtu mbaya akose na wakumuoa. Kuna wakati ukisikia hata kama ni mwanamke amepata wakumuoa au ni mwanaume ameoa mtu mwingine, unataka ukaharibu mpaka kule kule alipooa. Kwa hiyo Allah anakataa, anasema kwamba wala tansau lfadla bainakum, msisahau zile fadhila ambazo mlizotendeana baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo anaona, basir, anaona. Kwa hiyo kuna hali nyingi sana hizo tulizosema za kurejea mtu katika Ukristo, au mtu ana kasoro au mwanamume hivi na hivi, yote tumeyazungumzia. Au mwanamke kujivua katika ndoa. Kuna wakati mwanamke anajivua tu, anaamua mimi naondoka na kwenda, lakini hili lina hukumu yake. Sasa ule maadamu yeye ndo ameamua na amejivua katika ndoa, basi kinachotakiwa baada ya hapo akijivua kwamba katika ndoa, moja kwa moja anatakiwa kurejesha mahari hiyo. Ndivyo walivyopatisha. Tunakwenda sasa katika hadithi ambazo zilizokuja katika mada hii. Hadithi ya kwanza nasema wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhie pamoja na baba yake, qal, amesema kanat fi bani Israila qiswasun, wakati wa Bani Israil ilikuwa watu hawataki kusameheana, ni kisasi. Ukimpiga mtu kibao utarejeshewa, ukimchoma mtu na kisu utarejeshewa, ukifanya chochote kile. Wakati wa Bani Israili kulikuwa hakuna kwamba kuna kusameheana. Anasema Ibn Abbas, kanat fi bani Israila qisasun walam takun fihim walam takun fihim diya, yani fihim diya, yani kulikuwa kuna kitu kinachoitwa labda dia. Dia ni kwamba unaweza ukafanya fidia, labda inatokea bahati mbaya umemgonga mtu kwa na gari au umemchoma na kisu, au imetokea bahati mbaya tu mtu hasira, ulikuwa unataka kumrushia mtu kitu, bahati mbaya amedondoka chini, sawa, na hukukusudia. Sasa ilikuwa ni hivyo, unaona kukamata na kutia pale, unaona piga hivyo hivyo, unadondoka. Hakuna eti utalipia fidia, Hakuna hicho kitu. Faqala Allahu, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema kwamba faqala Allahu li hadhihi al-ummati, akasema hii aya alikuwa anazungumzia sasa hawa walikuwa wataki wasiotaka kulipiza kisasi, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimkosea anasema katika Suratul Bakara mimi mwenyewe nimeiona ipo hiyo aya ambayo inasema ni lazima kulipiza kisasi, ni lazima. Eh bwana, unafanya suluhu jama bwana, sisi ni Waislamu. Eh bwana, ile aya imesema ni lazima. Sasa tumsikilize Ibn Abbas. Huyu Ibn Abbas radhiallahu anhu ni mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuombea dua, alikuwa huyu ni mfasirina mkubwa sana katika Qur'an. Kwa hiyo anasema kwamba kutiba alaykumul qisas, kutiba alaykumul qisas, hii aya kwamba mmeandikiwa kulipiza kisasi ni aya 178, utaipata katika Suratul Baqara ni 178. Sasa huku kulipiza kisasi, aya nikiruka mbele kidogo, aya anasema faman ufiya lahu min akhihi shay, yani yeyote katika ndugu zake ambayo atasamehe chochote, ukisamehe, Allah ameshaandika kulipiza kisasi jinsi alivyokuwa anafanya Bani Israili. Lakini sasa unasikia jinsi anavyofasiri mfasirina, anasema kwamba huko chini anakuja kumalizia kwamba anasema fattiba'u bil ma'ruf, anasema kwamba Yani fattibau bil ma'ruf, ufuatishe wema, sawa. Au acha tuanzie hapa juu kidogo, anasema fa'fu ay yakbala, anasema kwamba fa'fu, sawa, fanyaje? Samehe, au yakbala dia, au kukubali ile fidia. Kuna wengine kama tulivyosema, unaweza kumsamehe mtu ukakubali fidia akatoa, anasema hii kukubali fidia, anasema kwamba fattibau bil ma'ruf, yani yule ambaye atafanya hivyo kweli, lakini amridhie mwenzake, na yule atakayeridhia iwe imetoka moyoni. Alivyofasiri hii aya Ibn Kathir anasema anayetoa msamaha na anayesamehewa wote wawili, ikiwa kile kitu kimetoka moyoni, lakini si jambo zito. Kuna mtu mwingine unaweza kuona kweli anakuudhi mpaka ukakosa raha, kumbe kule kumvumilia na nafsi kweli kukosa raha, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi mengi sana. Aya inaendelea sema kwamba inasema kwamba ay yatlabu bil urfi, ay yatlabu bil ma'rufi. Hii ikitokea sasa kule mtu ameshasamehe, ay yatlabu, wakaomba bil ma'rufi, kusamehe kwa wema, basi asamehe kweli kweli kwa wema. Ukisamehe mtu umsamehe kabisa kutoka ndani ya nafsi, usimsamehe tena kesho ukawa na mambo mengine. Kwa hiyo tunachoona kwamba au mtu ikitokea labda mmegombana, kuna hiyo hali ya kuweza kumsamehe, au yeye vile vile ambaye atakayetoa msamaha au toa ule msamaha kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo Ibn Abbas hapa anaonyesha ya kwamba kumsamehe mtu ni vizuri, kwa sababu kutokana na ile aya jinsi Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kusema kwa faman ufiya lahu min akhihi shay, yeye atakayesamehewa nani katika chochote, kufuatisha ule wema, inakuwa kwa kweli ni vizuri, kama ilivyoendelea ile aya. Hizi alikuwa akizifasiri Ibn Abbas. Hii ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari, ni hadithi ya 6881. Kwa hiyo tunaendelea, anaendelea kusema kwamba swahaba wengine mufasirina anasema kwamba an Hishami, kutoka kwa Hishami, an abihi, kutoka kwa baba yake, an Abdullah ibn Zubair, kutoka kwa Abdullah ibn Zubair ambaye alikuwa ni sahaba. Alifasiri sasa hii aya ambayo tulianza nayo kuja, anasema khudhil afwa wa'mur bil urf, samehe uamrishe yaliyokuwa mema. Qala, amesema Mwenyezi Mungu, ma anzalallahu illa fi akhlaqi nasi, Mwenyezi Mungu aliteremsha hii kutokana na tabia za watu. Hii aya kwamba chukua msamaha, waamrisha aliyekuwa mema na wapuuziwa wajinga. Amesema hii aya ameishusha ni kutokana na tabia za watu. Watu wote hawawezi wakalingana, hata ukizaa watoto 10, watoto 6, watoto 5, huyu atakuwa na tabia yake hii na huyu atakuwa na tabia yake hii. Kila mtu atakuwa na tabia yake. Wakala Abdullah ibn Zubair, wakala Abdullah ibn Burad, wasema huyo Abdullah ibn Burad, hadathana Abu Usama, ametusimulia Abu Usama, hadathana Hishamu, amesimulia Hishamu an abi, kutoka kwa baba yake kwamba an Abdullah ibn Zubair qala, Abdullah ibn Zubair tena alisema kwamba amara Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu nabiyahu, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwamrisha kwamba ayakhudha al-afwa, kuwasamehe, ayakhudha la afwa, kusamehe. Sawa, ili ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam binafsi alikuwa akifanya, kama tutakavyoona wakati amalizie ibada. Yeye binafsi kabisa alikuwa hata ukimfanyia kitu gani, labda ucheze na dini ya Mwenyezi Mungu. Asema kwamba hii aya tena mimi akhlaqi nasi, ni kutokana na tabia za watu. Kila mtu ana tabia yake, lazima ujue jinsi utakavyoishi na watu, utakavyowasamehe, utakavyokuwa mkarimu kwa watu, au kama au qala, au kama alivyosema. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana. Umuhimu uliopo baina yetu ni sisi kusameheana, ni sisi kusameheana. Na wewe ukisamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza katika hotuba zilizopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile naye anakusamehe.
Kwa hiyo tujitahidi, tujipambe sana na sifa hiyo, tujipambe sana na kujisogeza karibu na Allah, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jirani tu. Kwa hiyo inshallah yote tutakuja kuyaona katika hotuba yetu ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ayuha al-ikhwa, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutizame namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwa hii hadithi ambayo itatufungia mada yetu. Nataka tuende nayo kidogo haraka haraka kwa sababu tunaona ni ndefu. Zama wakati wa Banu Israili ambao tunasema kwamba wao walikuwa hawasameheani, ilikuwa ni kisasi kwa kisasi. Sasa hivi tunakwenda sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kama yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba, anasema anna Rubayya wahiya binatu Nadhri. Huyu Rubayya ambaye alikuwa ni ibnatu Nadhri, alikuwa ni binti wa Nadhri, asema kwamba kasarat tanayata, alimvunja mtu meno ya mbele. Kuna wakati inatokea tu labda ukampiga mtu na jiwe au nini, hawakueleza sababu, lakini nasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu alimvunja mtu meno ya mbele, haya afinaya ni haya meno ya mbele, jaria, na huyu alikuwa ni katika vijakazi ambaye alivunjwa meno ya mbele. Asema kwamba fatalabul arsha, hii fatalabul arsha, wakaomba walipe fidia kutokana na namna ambavyo yule mtu walimvunja kweli meno ya mbele hapa na damu zinachuruzika na kila kitu. Akasema basi acha sisi tunaomba tulipe kutokana na ile alilofanya huyu mwenzetu. Wakasema kwamba watalabul afwa, na vile vile wakaomba msamaha, watalabul afwa, wakaomba msamaha na basi acha sisi tufanyeje, mtusamee kwa kweli, tunaona hichi kitendo alichokifanya cha kumvunja meno ya mbele mwenzake ni kizito. Asema kwamba faabau, baba yake sasa na yeye anavunjwa meno, akasema huyu faabau, akasema kwamba faatau nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia Rasulullah, mimi naona huku huyu mwanangu amevunjwa haya meno ya mbele, kwa hiyo nachotaka kwa kweli, huyu aliyemvunja meno ya mbele ameshasema ameomba msamaha, au wanaweza wakatoa hela kumpeleka hospitali tulipie fidia na kila kitu. Kwa hiyo tunafanya kitu gani? Akasema mimi sitaki chochote, nataka naye asimamishiwe amri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita wale watu akawaambia, bwana njooni hapa. Wale wakaenda mpaka pale. Walipofika kwamba haya, naendelea kusema kwamba hii hadithi fa amarahum bilqisas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa wewe ulifanya hivi, umemvunja huyu meno na kila kitu. Kwa kweli sheria hapa inataka na wewe ufanyeje, uvunjwe kama huyo nani wako alivyofanya, naye afanyie hivi hivi kile kitu alichokifanya, jinsi alivyomuondosha meno ya mbele, na yeye afanyiwe hivi hivyo na hukumu. Faqala Anas ibn Nadhr, akasema Anas ibn Nadhr akasema kwamba, anasema kwamba atuktharu thania, ndio kumvunja vile vile mumuondoshe Meno ya mbele. Arrubi, huyu kwamba huyu Arrubi mumuondoshe meno ya mbele. Akamwambia ya Rasulullah, akasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yule ambaye aliyekutuma kwa haki, la tuksaru thaniyatuha, la tuksaru thaniyatuha, sawa, la tuksaru thaniyatuha. Vile vile huyu atakiwi kufanyaje? Kuvunjwa meno ya mbele. Akakataa yule ndugu yake akasema hapa huyu avunjwe meno ya mbele, kama amemvunja mpaka kujitetea na bahati mbaya na kila kitu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa amesema sheria inatakiwa huyu na yeye alipize kisasi, ni sheria, akiamua sawa. Yule mtu akatizama, akaona kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu alishaamua, watamkamata yule mtu na yeye afanyiwe vile vile. Faqala, akasema ya Anasu koti, ya Anasu, ewe Anasu, kitabullahi alqisas. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye bwana ni lazima na wote utafanyiwa hivyo hivyo alivyofanya huyu. Yule akaona hapana. Sasa anaendelea kusema kwamba faradhiya, akaridhia, akaona basi ni sheria ya Uislamu imeshaamua, maadamu huyu alimtoa meno ya mbele, acha na yeye atiwe pale, kama mlimpiga na yeye apigwe vile alivyofanya apigwe. Lakini hapa sasa yule jamaa akatizama akasema kwamba faradhiya alqaumu wa afau, wale watu wakaona kweli, maadamu huyu mtume wa Mwenyezi Mungu akupeleka haki kulia kushoto, akutaka kubembeleza, yeye alifuata namna amri ilivyo. Wakasema basi na sisi tunasamehe huyu, kweli ilikuwa ni bahati mbaya, kama watampeleka hospitali wafanye watakachofanya kulipia kisasi ni vizuri. Sasa hapa tunapata mafunzo kwamba inapokuwa ni haki lazima isimamiwe vile vile. Mtume wa Mwenyezi Mungu wewe binafsi ufanye vyovyote unavyotaka, kama tutakavyoona hotuba ya mwisho ya kumalizia tutakavyoiona katika wiki ijayo, lakini ni kwamba yeye alisema haki, maadamu anatakiwa huyu atolewe meno, ni lazima na vile vile atolewe. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba inna min ibadillahi, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, min ibadillahi lau aksama ala Allahi, ni wale ambao wanakuwa wanatoa vile viapo, alafu vile viapo vyao wanafanyaje? Wanavitembelea vile vile walivyokuwa wameapa. Kwa hiyo ukiziangalia hizi zote zinapatikana, ni hadithi ambazo zimekuja, zipo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Katika Bukhari utaipata ni hadithi 2703, kwa Muslim ni 1675. Zinakuja kuzungumzia hizi habari za watu kuweza kusameheana. Kwa hiyo Waislamu tunatendeana mengi usiku na mchana, tusameheana kama Ibn Abbas alivyotuonyesha kwamba wale Banu Israili wao walikuwa wasameheani. Akaonyesha kwamba ile aya ilishuka ilikuwa hasa inawalenga kuonyesha jinsi wao walivyokuwa wamesameheana, lakini Uislamu unatuamuru kiendelee ile ya mbele kwamba ukimsamehe ndugu yako kutokana na kitu chochote unapata ujira mkubwa, ni lazima tusameheane. Kwa hiyo nadhani hutuba yetu inshallah bimashiatillah tutamalizia wiki ijayo kumwangalia sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyomkuta, na je, aliwasamehe ambao waliokuwa wakimtendea, aliwasamehe? Tutayaangalia yote katika hutuba ijayo. Katika kumalizia na kukumbusha tu kwamba tayari ni mwezi wa Shaabani, zimebaki siku chache sana, ni 20 na hizo siku zilizobaki 20 na ni kwa ajili ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni mwezi ambao kila wakati nawaambia Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu anasema khairu min alfi shahr, siku moja ni bora kuliko miaka 1000. Na ndio maana watu ukienda Maka lile 10 la mwisho utawakuta watu wanalia machozi mpaka unaogopa, unaanza kujiuliza nafsi yako, hivi kuna ambacho nilimkosea Mwenyezi Mungu kweli mimi? Labda nakuwa natenda madhambi, lakini naona yeye amenizidi, aliua. Yaani mtu analia kuanzia saa 9 za usiku, saa 10 wanamlilia Mwenyezi Mungu ndani ya 10 la mwisho. Kwa hiyo tusikose hii fursa. Ni ule usiku ambao wanakaa wanapangilia mambo ya mwaka mzima, fulani atakufa mwaka ujao, fulani atakufa hivi na hivi, yanaandikwa pale. Hatujui sasa kama Allah ametukadiria mimi na wewe Na kuhusiana nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu kwamba tutafika kweli na Ramadhani. Tukifika tuna maandalizi gani? Mbona mimi nikisafiri kwenda popote pale nyumbani nakuwa tayari nina maandalizi, ni begi na kila kitu. Maandalizi nilionayo ni gani? Kumbe maandalizi ni kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana, hadithi zinasema mpaka yani anaacha baina ya siku chache hapa takriban 2-3 katikati ili asiambatanishi, lakini alikuwa anafunga sana. Sasa hatari iliyopo, wallahi, kuna mtu ambaye tangu imeingia au umeingia mwezi wa Shabani wala hajajishtua kabisa kwamba kuna kufunga, eh? Na Ramadhani anaona nianze na kuchelewa, anaanza na wao kuchelewa, wakifungulia mimi naanza na wao kufungulia, anaona kama yuko jela, kumbe ni sheitani anakupambia. Usikose fursa hii. Kuna namna ya kuweza kufanya ibada hapa hapa, fanya. Ukiona hapana, mimi Ramadhani yangu nitoke niende umra, sawa. Yani ufanye kadri unavyofanya. Tizama katika timetable zako za kazi, waambie jamani, mimi naona kumi la mwisho nitakuwa nina dharura, nipeni zile siku zangu za mapumziko nikazitumie. Kama unavyoenda kutumia zile siku zako za mapumziko, labda unaweza ukazichukua kwenda Maka ukafanya ibada ya umra, au unaweza ukazichukua kukaa msikitini itikafu zile siku 10. Usikose, Ramadhani ni jirani tu hapa. Sasa hatujui kwamba tutaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatujui. Tumlilie Allah, tuanze kufunga Shaaban, ndio mazoezi yake, kama tunavyojiandaa na safari za kwenda kwingineko. Tutakuwa ni wenye kuishia hapa katika hotuba yetu ya leo inshallah. Allah tunamuomba atuweze atusamee madhambi yetu kutokana na yale ambayo tumekuwa tukiyatenda usiku na mchana kwa kujua na kwa kutokujua. Tumsalie Mtume kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma anil khulafa'i rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma idha al-islam wal muslimin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahumma la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe mwisho mwema ya Mwenyezi Mungu, sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tukuzie watoto zetu, uwajenge katika maadili ya Uislamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu ambayo tunatenda kwa kujua na kwa kutokujua ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kufariki dunia hii, kauli yetu ya mwisho ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Utufufue tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Rabbal Alamin, riziki ambazo ziko mbali tusogezee ya Rabbal Alamin. Tunakuomba wagonjwa wetu ambao wako mahospitalini ya Rabbal Alamin waondoshe, na sisi kama kuna maradhi ambayo yanatukabili katika miili yetu bila ya kujijua ya Rabbal Alamin, tunakuomba uweze kutuponya maradhi hayo. Wewe ndio mwingi wa huruma na shifa ya Rabbal Alamin. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma.